Kutokea Kilimanjaro nilikwambia pia kwamba matukio ni mengi sana. Na nimekupanga pia kwamba Gossip Unlocked tutaendelea kukufahamisha baadhi ya issue ambazo zimekuwa zikiendelea baada ya mzee wetu Mrema kufunga ndoa hii leo. Kuna taarifa pia ambazo ziko mtaani, lakini inawezekana pia ukawa haujazikechi fresh kuhusiana na dada ambaye inasadikika yeye alikuwa anatajwa kuolewa na mzee baba Mrema. Unafahamu pia ni binti mdogo, kwa hiyo ni taarifa ambazo zilishtua watu wengi na picha zake zikaanza kutembea sana kwenye mitandao ya kijamii kiasi kwamba dada akakosa raha, akafikia sehemu anashinda ndani analia tu, unajua zile, baada ya kuambiwa bwana unatakiwa kuolewa. Nafikiri yeye mwenyewe alikuwa ameshtuka, akahisi labda ni michongo ya wazazi na vitu vingine vinahusika hapa ndani. Anyway, unaitizama Gossip Unlocked sasa hivi, unaweza kudropisha hapo down maoni yako ukazungumza na mimi saa hii kwa jumbe za comment hapo chini. Unaweza pia kunishauri ama kumshauri mwanamke huyu na ukampa pole pia, lakini ukamtakia kila la heri kwenye maisha yake, kwa sababu anadai kwamba mpaka kuingia class, yani chuo, imekuwa ni ngumu. Anajulikana kwa jina la Neema, mwanamke ambaye anakula kitabu Arusha. Najua Chuga ni Kilimanjaro tu, yani hapa na hapa. Kwa hiyo alivyoona picha zake zinahusishwa kuwa na harusi yake hivi karibuni maeneo ya Kilimanjaro, zilianza kumkata steam sana, na wenzake mpaka chuo wote walikuwa na hizo taarifa. Nadhani ilimshtua sana kwa sababu yeye pia yuko na boyfriend wake mwingine ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo lazima tu kama bibi wako yupo alafu anaona taarifa kwamba mwanamke wako anakwenda kuolewa, lazima ushtuke. Na yeye mwanamke kwa sababu taarifa hizi alikuwa hana, ilikuwa inamshtua sana. Na mbaya zaidi, mtu ambaye alikuwa anahusishwa kuolewa naye, bora angekuwa kijana mwenzake, ni mzee wetu basi, mzee Mrema ambaye tumeshuhudia leo akifunga harusi na mwanamke ambaye amemzidi age sana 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 sana. Nimeona comment yako dada Shilole, kuna sehemu pale umedropisha, alafu ameandika kwamba shikamoo pesa. Hatari sana. Anyway, na kurudisha kwenye story ya dada yetu Neema bwana, baada ya kuambiwa basi yeye ndo mtahiniwa wa hii ndoa, sijui unanielewa, yani yeye ndo mtajwa nambari moja kwamba anatakiwa kuolewa suni. Tatizo lilianzia hapa. Neema ukimtizama anafanania kidogo na bwana bibi harusi wa leo ambaye ameolewa na mzee wetu Mrema. Ukitizama pale sasa, dada wakati yuko skuli anapiga zake kitabu, ilianza kutambaa picha mtaani, mtandaoni, ikimhusisha yeye kuolewa na mzee wetu Mrema, kitu ambacho kwa mtu yeyote ambaye huna taarifa hizo ukikiona lazima tu utakuwa shocked, as if labda kama unamfahamu huyu mtu inaweza ikakusaidia, lakini vinginevyo basi lazima tutadata. So yeye alianza kuona picha mtaani na mtandaoni zikipita hapa na pale, lakini kubwa zaidi ni kwamba yeye ndo alikuwa anatajwa pale ndani kwamba harusi hii inamuhusu yeye, kitu ambacho alikuwa na taarifa kabisa. Wazazi pia ilibidi wawasiliane naye kujua kwamba hizi taarifa imekuwaje, kwa sababu watoto pia wana mambo mengi. Mtoto anaweza akawa ashafanya arrangement zote afu ndo anakushtua mzee kwamba ni kwa anasubiri mwishoni na nini, kwa sababu wazee hata mahali hawajaziona. Kwa hiyo akaona huu mchongo umekaa kaa vipi huu, sijui unanielewa hapo mtazamaji. Nafikiri kama mtu mzima hapo unaelewa kitu gani ambacho kinaingia kichwani, yani kama mzazi uelewe taarifa unaziona tu mtandaoni. Anasema kwamba kwa mujibu wake yeye basi na mnukuu kwamba baba yake alishtushwa na wakamuomba basi wakamuomba kama atakuwa hana taarifa za harusi hii aweze kuripoti polisi, kitu ambacho tayari alikuwa ameshakifanya na ameomba polisi waweze kujua ni nani ambaye alianzisha kitu hiki. Namna ambavyo kilikuwa kinaenda ni kwamba picha ilikuwa inawekwa pembeni ya dada, lakini pembeni ya mzee Mrema, ikidaiwa kwamba basi harusi inakwenda kutokea hivi suni. Aliyefanya tendo hilo hatujajua sababu ni nini mpaka sasa hivi. Nafikiri tutapata bahati ya kuzungumza naye pia, tutakusogezea kupitia hapa Gossip Unlocked kwamba jamani, kwa nini alifanya hivyo. Lakini serikali kwa sababu mkono pia ndo ule mrefu, basi wanafanya kazi yao kuhakikisha jamaa anapatikana na anaelezea kwa nini amefanya alichokifanya na sababu ilikuwa ni nini. Sijui tunaelewana hapa mtazamaji. Nafikiri mpaka sasa hivi dada yetu atakuwa yuko safe baada tu ya kuona harusi tayari imefanyika na aliyeolewa ni mtu mwingine ambaye anafanania kidogo, lakini kosa ni jamaa ambaye alianza ku connect dot bila kuwa na taarifa za muhusika kwamba yeye ndio yule ambaye anahitajika kwenye ndoa na mzee wetu Mrema. Dada bwana, inaonekana alikuwa ameshangazwa na kitu hicho, lakini unajua kwa sababu mzee wetu Mrema umri umeenda sana, age ile ambayo bibi harusi yetu leo amesema age is just a number, na amesema bibi harusi leo kwamba yeye atamfanya mzee wetu Mrema kuwa kijana.
Sijajua kwa nini dadangu Shilole umesema shikamoo pesa. Mimi sitaki kuzungumzia sana hiki, lakini naamini kabisa haya ndio yale yale mapenzi ambayo yanaifanya dunia inaenda kasi sana. Endelea kuitizama Gossip Unlocked sehemu yote ambapo umechill. Unaweza pia kuzungumza na mimi saa hii kwa kudropisha maoni yako hapo down na ukaniandikia pia unaitizamia kutokea wapi sasa hivi, TZA Tanzania ama uko nje ya TZ, yani Zanzibar na sehemu zingine kibao. Unaweza pia ukaniambia ni wapi ambapo unaitizamia sasa hivi au vipi. Inawezekana upo Kenya, inawezekana ukawa Uganda, basi sawa, tunaishi humo. Unaweza ukadropisha down maoni yako tukaenda sawa. Nikwambie kutokea Gossip Unlocked nyumbani kwetu TZA, mimi wananitaga Samba. See you next time and I will be back here.